Gono. Yaani mimi kuachana na Tayana ni sawa na ndoto za Alinacha. Yaani Tayana nampenda na the way unavyojidai unanichimba mkwara ndivyo unavyozidi kumpenda maradufu. Na sio mimi tu, hata yeye Tayana hawezi kuniacha, ananipenda kinoma yani. Na sio mimi tu, Tayana ananipenda sana, siwezi kuachana naye.
Wewe vita unayeanzisha ni vita ya Ukraine na Urusi. Nakwambia wewe ni samaki unayejikanga na mafuta yake.
Sikuogopi.
Nini mnafanya hiki? Acheni ujinga. Hiyo ndio sini yangu.
Director, sorry. Samahani sana.
Unajua mnatuchosha wanangu.
Sikilizeni. Inabidi saa 5 niwe niko airport. Sasa mnafanya vitu gani hivi? Script soma.
Inaonekana wakikumbatiana kwa furaha.
Hii ndio furaha. Acheni ujinga. Naombeni mfanye kazi yangu. Stand by. Action.
Hivi una akili timamu wewe? Ina maana kukumbatiana kwa furaha ndo kunipiga mimi? Director, hii sini ndo inasema hivyo. Kwa nini ananipiga sasa?
Bachu, umelipwa hujalipwa?
Director, mi kweli nimelipwa.
Na wewe?
Timehipo director.
Sasa nasemaje? Hii sini ya leo inaishia hapa na hizi kosti mtalipia nyinyi. Tumemaliza.
Director.
Hata ujinga.
Mnatupotezea muda, jua lenyewe kali, ndio kuelewa.
Aone kama jua linapiga.
Jua linapiga, mnakaa tu. Hiyo wenyewe wakati mwingine hampo serious. Mnaambiwa mfanye vitu serious, mnaleta masiara. Mmekalia mapenzi mapenzi. Tayana Tayana.
DOP. Kajaribu basi kuongea na mshikaji ili tumalizie scene hapa.
Unataka mimi niongee naye nini? Yaani wanangu hampo serious, mmeambiwa soma script, elewa script. Nyewe mambo ya script mnaleta mapenzi. Tayana Tayana. Kwani hamna mwanamke mwingine mpaka Tayana? Mmekosa wanawake wengine mpaka Tayana nasema? Ushenzi.
No, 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 no. No. No, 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 no.
Odi.
Karibu. Vipi kaka?
Salama.
Karibu.
Asante.
Kwema.
Yaani hakuna cha kwema dokita.
Ndiyo.
Hebu jaribu kuangalia kaka karatasi katakwambia kila kitu.
Unaonekana umeambukizwa UTI sugu na mpaka sasa hivi umekuwa gono.
Dada, humu ndani hauna watu wengine, ni wewe tu.
Ndiyo, niko mwenyewe.
Hivi Tayana, tatizo nini? Mbona vitu vilaini tu unavifanya kuwa vigumu?
Sikiza DOP nikwambie. Mimi hiki kichwa kina vitu vingi. Hapa niwaze script kuikalili. Bado nianze kufikiria wewe unanitaka mimi. Wewe si utanifelisha mbele ya kamera wewe.
Okay. Ya tatizo lenu nyie wasanii, mnadharau sana ma DOP.
Maana sitaki kila mtu ajue.
Usijali.
Nahitaji iwe siri.
Usijali. Kuwa na amani. Hamna mtu yoyote ambaye anaweza kujua siri yako. Umeambukizwa UTI na imekuwa gono sasa. Kwani daktari hajakwambia?
Daktari kaniambia lakini nilikuwa sijaamini amini.
Kwa nini ulikuwa uamini?
Da, Nei sio mtu mzuri kabisa. Jamani, mtu kijana wa watu nilikuwa na ndoto kubwa, anataka kunikatishia ndoto zangu. Nina plani niwe mtu maarufu, mtu mkubwa kwenye hii dunia, ila ananipa mauti ya magono.
Kwani matibabu hapo yanakuwaje?
Matibabu yake unatakiwa utumie Azma pamoja na Panado. Na hizi dawa gharama yake ni shilingi 10,000.
Shilingi 10,000.
Ndio.
Ina maana sasa kaniuzia ugonjwa eti?
Lakini mmesahau kwamba DOP ndio muhimili wa filamu, ndio anafanya filamu hiyo nzuri na mbaya pia. Unaona hii kamera? Kamera hii mimi na uwezo wa kuiseti wewe ukaonekana sura yako kama ya mbuzi. Na kamera hii na uwezo wa kuiseti vizuri ukaonekana smooth kama malkia. Ukawa mzuri kabisa na kila mtu akakuhitaji. Sasa mnadharau, mnatudharau sisi, mnaheshimu watu wengine. Hiyo ni moja. Cha pili, unaona hii movie? Hii movie ikishaisha, kuna filamu nyingine inachezwa Tanzania na Kenya. Director anatoka Kenya na mimi ndio casting director na ndio DOP. Sasa nimekaa hapa nikaa nawaza, hii nafasi nimpe Tayana awe main character role Tanzania na Kenya. Lakini Tayana mwenyewe sasa ueleweki. Unanidharau.
Hapana DOP, unajua nini? Kwanza samahani kama nimekujibu vibaya. Kama kweli kuna script ambazo zinakuja mimi ninatakiwa, mimi naomba unipe hiyo nafasi. Nipe hizo script nizione, alafu kuhusu hili jambo lako mimi nitakufanikishia tu, wala hamna shida.
Basi sio mbaya, nipe dawa. Sasa mama nanili dokita, nilitaka unisaidie kitu kimoja.
Sawa, nakusikiliza.
Maana sasa hivi sina nauli ya kunirudisha nyumbani. Nitaka nikatie hapo ka shilingi 500 tu katanitosha.
Hapana kakaangu, dawa huwaga hazipungui bei.
Au basi sio mbali, nitatembea kwa mguu.
Usijali, Mungu mwema, unaweza ukapata lift njiani.
Na maana nikimeza hizi dawa kale ka uchungu mnako gasikiaka kwa mbali wakati nakojoa na karaha nako kasikia kadogo, na maana itakata kabisa.
Ndiyo. Usijali, vitaisha ukizingatia hizi dawa. Watu wengi wanaumwa huu ugonjwa lakini wakitumia Azma wanakuwa sawa.
Sasa nilitaka nikuombe kitu kimoja, unasikia? Mimi hapa nilipo ni msanii mkubwa maarufu najulikana, umenielewa?
Ndiyo.
Nakuomba iwe siri yako, usimwambie mtu yoyote, yani kuwa na siri ya mimi na wewe basi.
Usijali.
Sawa, uwe na haka eti.
Usijali, daktari ni anatunza siri za watu wengi, kwa hiyo kuwa na amani.
Basi dada deki.
Haya, karibu tena.
Haina shida.
Karibu kaka.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana, mambo mzima?
Poa mzima. Karibu.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Beti.
Beti. Wow, una jina zuri kama wewe.
Asante, karibu.
Asante sana.
Nikusaidie nini?
Una Azuma?
Ya, nazo. Unaumwa?
Hapana, sio mimi.
Sasa sikia nikwambie. Mimi nakupa siku ya leo na kesho. Ikivuka mimi nitampatia mtu mwingine. Kweli tena.
So hivyo mimi nikuombe tu kitu. Kama hizo script kweli zipo na umeniona mimi ninastahili ninafaa, mimi nilikuwa tu naomba unipe hizo script nikute nazipitia. Unajua nikiziweka kichwani ndio itakuwa vizuri zaidi. Maana umesema ninacheza Tanzania na Kenya. Kwa hiyo kama nikizishika nitafanya vizuri, nitaitendea haki kazi.
Kwa hiyo unahitaji script kabisa.
Vizuri ukinipa script nikasoma nikakuta nazikalili, maana si umesema kwamba nitacheza main.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri nikaitendea haki.
Ndio. Haya, sawa. Sawa, nakupenda.
Asante.
Basi sawa, mimi wacha niende nikakute na kalili script na wenzangu.
Samahani director. Sisi tumekuja hapa na mwenzangu kwa sababu ya lengo moja tu. Ni kutaka sisi utuwie radhi kwa jambo ambalo limefanyika. Najua tumekukosea sana, tumekukwaza. Lakini kama watu wazima wenye akili timamu, tumekuja hapa kuomba msamaha. Yaani director, kama mtoto wako akinyea kiganja chako, uko tayari kukikata? Naomba tusamehe sana director. Tuko chini ya miguu yako.
Director. Ni kweli sisi tunakubali tumekosea na tumekukosea kweli kweli. Yaani director, sisi tumekukwaza. Ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuomba radhi. Tunaomba utuwie radhi. Haitokaa ijitokeze tena, haitojirudia tena. Tafadhali naomba utusamehe.
Bachu, hivi una akili timamu wewe? Uko vizuri? Kwa hizi kosti atazilipa dada zenu, sio? Hizi kosti nazungumza atalipa mama zenu?
No, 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 no.
Mambo.
Wow.
Niambie.
Safi tu. Lakini sina muda sana wa kukaa hapa. Ila nina jambo ambalo linanipa furaha sana.
Wow.
Nimeongea na baba mkubwa, nikawa nimemuelezea kila kitu. Akawa ameniambia kwamba kufikia wiki ijayo pasipoti yangu itakuwa tayari. Kwa hiyo sasa hivi sasa mimi nianze kujiandaa na maandalizi ya kwenda zangu Kenya.
Wow. Jambo zuri.
Lakini kikubwa zaidi script. Inatakiwa nipate script nianze kuipitia mapema kabisa. Alafu na kitu kingine ambacho natamani sasa ni kukutana na huyo director wa Kenya. Yaani nitafurahi sana.
Script na director.
Ndio.
Usijali, hilo halina shida. Kikubwa ilikuwa ni kuna changamoto moja ilitokea wakati yule script writer ana type. Kuna kitu kinaitwa PDF, huwezi kuelewa ya mambo. Kwa hiyo PDF ili corrupt kwenye mashine. Kwa hiyo kuanzia kesho ama kesho kutwa script inakuwa vizuri.
Basi mimi naomba Mungu atuwe kesho.
Usijali. Alafu kingine sasa. Kiukweli sawa. Mwenzio nina yani kichupa kimejaa. Yaani hapa nilipo nina mwani kama mtu aliyotoka jela. Naomba dakika hizi tunachepuka kidogo afu tunarudi na kurudisha.
Msinichukulie mjinga bwana. Mimi nimepinda. Bajeti yenyewe napewa ndogo kufanya hii kazi. Mnajua napitia maumivu kiasi gani? Kwa mnakaa mnashinda kufanya kazi, mnawaza ngono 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 ngono, mapenzi na guys, mkoje?
Director, taratibu basi.
Unasemaje?
Usiongee sana.
Nisiongee sana nini? Nitakuwasha kibao wewe bwana. Acha ujinga bwana. Nisikilize. Hii cost ambayo mmeisababisha mtailipa nyie ndugu zangu. Sijui mtaifanyeje, mtalipa nyie.
Basi mimi tutazungumza, mimi na wewe. Tutazungumza afu tutajua tutafanyaje. Okay.
300,000 nataka kuzipata hizo.
Basi sawa. Mimi niko tayari kuilipa hiyo pesa kwa ajili ya kuclear haya na yote tukayamaliza.
Good. Kingine. Hakikisheni msilete mapenzi yenu kwenye kazi yangu. Hakuna mtu anayezuiliwa kufanya mapenzi, but out ya kazi yangu is affect kazi yangu. Please, mimi nina uwezo wa kuleta watu wengine. I'm telling you. Mimi naweza master ngapi wananililia? Wewe si nimekuonyesha simu.
Director,
Naweza nikapiga kesho na sini zao nikawatoa.
mimi naomba tusifikie huko.
Yaani nakuahidi, naomba tusifikie huko ukashindwa kutuita kwenye project nyingine. Naomba tafadhali, haya tuyamalize, haitojirudia tena. Tunaomba utuite kwenye kazi zinazoendelea. Tunaomba please, trust me, never happen again. Trust it, director.
Nisikilize vizuri. Usitione mimi tulikuwa tumekaa kimya hapa namsikiza director aongee mambo yake ya point ukationa mimi mpumbavu. Mimi ni kobe nilikuwa nimeinamisha kichwa tunatunga sheria. Ukweli utabaki pale pale. Achana na Tayana.
Lakini hapo haitawezekana. Kuna shida. Unajua director kama ameleta mwalimu mpya ndani.
Mwalimu mpya?
Ndio kaita mwalimu, afu mwalimu mwenyewe kauzu kama nini.
Mbona mimi sifahamu?
Kamleta jioni hii tu.
Anyway, sikia, mimi sikucheleweshi. Twende mara moja. Nisikilize.
Script. Bye.
Kijeba. Sikia nikwambie ndugu yangu, nakumbuka. Hakuna nani makabrasha ya script hata zilizobaki baki hapo. Zozote tu. Nakuja.
Naona wewe akili huna. Alafu umevurugwa na umevurugwa kweli kweli. Sikiliza nikwambie, Tayana siwezi kuachana naye. Siwezi kukiri kwamba nimekubali kumwacha Tayana. Siwezi kumwacha yule mwanamke. Nampenda na yeye ananipenda. Kikubwa nachokwambia, hii pesa nipo tayari kuilipa. Ninailipa kwa ajili ya kuokoa sanaa yangu. Naipenda sanaa yangu, ndio maana nipo tayari kuilipa.
Kwa taarifa yako hauwezi kulipa peke yako. Ulipe ili uonekane wewe ndio una hela mbele ya Tayana. Sasa wewe endelea kufanya upuuzi wako, mimi nitaenda kukaa chini na director, nitamweka kitako, nitamweleza kila kitu kwamba wewe ndio mzinzi, mwasherati, mshenzi, mchonganishi wa kambi nzima na kuchomea utambi.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda director. Nakupenda, nakupenda, nakupenda